Yeah, karibu sana MakorokochoTV. Mimi naitwa Mauki 26. Hii ni sehemu pekee ambayo unapata exclusive interview na stories za mastaa ambao wewe unawapenda na kuwafuatilia pia. Hivi karibuni yametokea mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize na Kajala, unajua eh? Baada ya mahusiano yao kuvunjika, kumekuwa kuna mvutano, inasemekana kwamba kuna baadhi ya picha ambazo zipo za Harmonize alikuwa akimtongoza mtoto wa Kajala ambaye anaitwa Paula. Kwa hiyo Harmonize pia ameweza kutoa ngoma ambayo inaitwa Vibaya na ni ngoma ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukitaka kuangalia kwenye platform ya YouTube ni kama iko namba 4 hivi na imetoka takriban masaa 16 tokea itoke. Ni ngoma ambayo inafuatiliwa sana. Kutokana na kitu ambacho kimeimbwa kwenye hiyo ngoma ambayo inaitwa Vibaya, nikasema ngoja na mimi niichambue kwa uelewa wangu na mimi jinsi ninavyokuelewa niweze kukurahisishia wewe ambaye kidogo unakuwa una ukakasi kutokana na vitu ambavyo Harmonize ameviandika. Wanasema hii ni ngoma ambayo dedication kabisa kwa aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Kajala. Kwa hiyo nikasema sio kesi mimi, ngoja nichambue baadhi ya line ambazo zipo humu ambazo watu wengi wamekuwa wakiziona zina utata, mimi niweze kuzifafanua kidogo kwa uelewa wangu, design gani ambavyo nimeweza kuzielewa. Line ya kwanza inasema kwamba sitaki kuamini kwamba lile kapu langu la mabaya halina hata machache mema, unajua. Kwa hiyo Harmonize hapa ni kama anamwambia Kajala kwamba the way tulivyoishi na mahusiano yetu, the way alivyokuwa yanaenda, kwamba hataki kuamini kwamba kumfanyia lolote ambalo ni jema, kwamba sasa hivi amegeuka, mambo yote ambayo Harmonize amemfanyia Kajala yote ni mabaya. Kwa huu mstari mimi ndo jinsi nilivyouelewa. Yes, again Harmonize anakuja kusema kwamba nitunzie siri zangu na mimi nikutunzie zako, miaka rudi nenda, kuna leo na kesho. Unajua kwamba anamwambia Kajala asiongee sana, unajua kwamba imeonekana kwamba Kajala ni mtu ambaye anatumia maadui wa Harmonize kumwataki Harmonize, na hizo picha ambazo zinasemekana kwamba zipo na zitavujishwa ni kwamba hizo picha ni Kajala yeye ndo amezisambaza kwa hao watu. Kwa hiyo anamwambia kwamba nitunzie siri zangu kwa sababu kuna leo na kesho, si ni binadamu. Ndo huo mstari the way Harmonize anachokimaanisha. Mstari wa tatu anasema kwamba hata maadui zako walikuwa maadui zangu, hawawezi kukupenda, wanakuvuta uwe kichekesho. Baada ya Harmonize na Kajala kuachana, Kajala inaonekana kwamba ni mtu ambaye amebezi kwenye upande wa pili wa Harmonize, yani watu ambao wamekuwa wakimwataki Harmonize, wamekuwa wakishindana naye kwenye mziki, ni mtu ambaye inaonekana kama amebezi kule. Sasa Harmonize hapa anamwambia ukweli kwamba hata maadui zako walikuwa maadui zangu, kwa hiyo hawawezi kukupenda, wanakuvuta ili uwe kichekesho. Ni kitu hicho the way anachokimaanisha. Line ya nne anasema kwamba kama kuna kamchezo mtuze mtoto wako na watu wenye majungu. Unajua, anamwambia kabisa kwamba Kajala aweze kumtuza mwanaye ambaye ni Paula kwa sababu kuna watu ambao wana majungu. Unajua, Paula amekuwa ni mtu ambaye takiwa sana mitandaoni, unajua akiposti picha watu wanamwambia hiki na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kama hivi kwamba picha za mtu fulani zinaonekana kwamba zimevuja yuko naye. Kwa hiyo ni kama watu wamekuwa wakimwataki sana kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na yeye. Na pia baadhi ya watu ambao wako kwenye media wanasema kwamba labda Paula ni mtu ambaye hajapata malezi mazuri kutoka kwa Kajala ambaye ni mama yake. Kwa hiyo Harmonize anamsihi Kajala kwamba amtunze mwanae na amlinde na watu wenye majungu. Nilikubali kuacha vyadezo kwa sababu ya mapenzi yako, nikamwacha mzungu. Hii ni line ambayo kama imekuwa kwenye mitandao ya kijamii inatembea sana kwa sababu Harmonize kama amegusa ukweli hivi. Harmonize alikuwa anatoka na mzungu ambaye anaitwa Sara, na mzungu inasemekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa na mtonyo mrefu, ndio maana Harmonize anasema kwenye hii line, nilikubali kuacha vyadezo kwa sababu ya mapenzi yako. Kule alikuwa anapata kitonga kidogo cha maisha, ni jinsi inavyosemekana. Kwa hiyo huko alikokuja kwa Kajala ni kama ilikuwa kwa mapenzi tu, sio kwamba masuala ya mahusiano. Sara ni inasemekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa na mpunga mrefu, yani familia ambayo ametokea ni familia fulani hivi ambayo ilikuwa ina uwezo. Kwa hiyo aliachana na mzungu kwa sababu ya mapenzi ya Kajala. Kwa hiyo kwa Kajala alifuata tu ule upendo ambao Kajala alikuwa nao. Kwa hiyo hapa anamwambia ukweli kwamba niliachana na mzungu na vitu ambavyo nilikuwa navipata kutoka kwa mzungu ambavyo yeye Harmonize anaviita ni vyadezo, nikakufuata wewe kwa sababu ya mapenzi yako. Ni kitu ambacho anamwambia Kajala. Hizi ni baadhi ya line ambazo kama watu wamekuwa wakizitafsiri vibaya, na mimi nikasema kwamba ngoja na mimi nizitafsiri kwa uwezo wangu ambao mimi nazielewa. Na hii ni ngoma ambayo kama inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na Harmonize na Kajala pamoja na mtoto wa Kajala ambaye anaitwa Paula. Kwa hiyo endelea kukaa hapa hapa. Baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea kuhusiana na hao watu mimi nitakuletea hapa hapa kupitia MakorokochoTV.